Habari ya jioni ndugu mtazamaji wa Njia Media TV Online. Tunakukaribisha kuweza kuambatana nasi katika habari yetu ya Jumapili njema ya siku ya leo. Siku hii iliyokuwa ya baraka sana, tukiwa na mtumishi wa Mungu Evans Mwaisunga akifanya uzinduzi wa albamu yake ya nyimbo za Injili. Ninakukaribisha uweze kufuatana nami kusikia kulikuwa na jambo gani na waimbaji wamesii nini kwa habari ya tamasha hilo. Karibu uweze kuambatana nami.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Salome Joseph na hii ni Njia Media TV Online. Leo tupo hapa kwenye kanisa la Harvest Pentecost Church. Tuko na tukio la uzinduzi wa nyimbo za Evans. Karibu ufuatane nasi tuweze kuona yale yatakayojiri katika kusanyiko hili.
Katika uzinduzi huu tumekutana na watumishi wengi mbalimbali akiwemo mtumishi wa Mungu Musa Pascali, naye alikuwa akielezea kwamba uimbaji unahitaji pesa lakini uchumi umekuwa kikwazo. Lakini pia akaongelea kwamba tunamhitaji Mungu sana juu ya kuhakikisha kwamba huduma hii ikisonga mbele.
Waimbaji, changamoto yetu kubwa sana ni uchumi. Tunatamani sana tupate vitu vikubwa na tufanye vitu kwa viwango, ila sasa inapofikia swala linaitwa uchumi na mfuko unasema nini, kwa hiyo hiyo inakuja inatukwamisha. Sasa kupitia machangizo ama tamasha ya mfumo kama huu kidogo inamkwamua, inampa hueni angalau na yeye kufikia hatua fulani, japo sio zile atakazokusudia, ila angalau kunakuwa na hatua moja ambayo itamsogeza. Unapozungumzia tamasha ni swala la kujitoa, na unapozungumzia kujitoa umeshagusa moyo wa mtu moja kwa moja. Sasa panamhitaji Mungu sana, aseme na huyu mtoaji, aseme na huyu wa kukuvusha viwango. Sasa hapo tunamtaka tu Mungu angalau atoke na tuone mabadiliko kweli, tuone viwango vingine na akamilishe na apate ile haja ya moyo wake. Naam, naam.
Asante sana, Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, fuatana nami tena tuendelee kusikia wanasemeje kuhusiana na tamasha hili. Asante.
Pia tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Boni Israeli, naye amewahasa waimbaji ya kwamba tunapaswa kubadilika ili kuweza kuendana na wakati na muziki unavyobadilika kulingana na majira na nyakati tulizopo.
Lazima tukubaliane kwenda na wakati. Unajua kwamba siku tunavyozidi kwenda mambo yanabadilika na miziki inabadilika, vitu vingi vinakuja katika mziki. Kwa hiyo mwitikio unakuwa mkubwa sana pale watu wanavyobadilisha mziki, ile bidhaa wanaowaletea watu. Kupata mwitikio mkubwa sana ni ile kazi, test ya mziki unaowaletea watu ni upi. Hauwezi ukaimba tuseme nini, tunaimba nini makilikili wakati tulionao hauimbi hautaki makilikili. Lazima tukubaliane na wakati kwenda nao, tubadilishe wakati ili tuweze kufikisha ujumbe wetu vizuri kiumakini zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa nahisi ni kwa waimbaji wetu wa mkoani hapa hawataki kubadilika. Umeona? Mtu ukikubali kubadilika, hata wale kile kizazi unachokipelekea ujumbe kitakuwa ni rahisi sana kwenyewe kuitikia lile jambo unaloliwakilisha wewe. Rahisi kwa upande wangu mimi ndio hivyo sana. Lengine kwa nje hapo tujifunze sana, kwa sababu kila kitu kizuri unachokiona watu walifundishwa. Mtu ukifundishwa au ukikubali kufundishwa ndipo unapoweza kufanya kitu kikubwa sana. Tunaweza tukapanda viwango vikubwa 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 kwa kukubali kufanya nini? Kufundishika. Tukubali kufundishwa, tukubali kukaa chini na kujifunza kwa watu pia. Ndio kama sisi tunatoka huko mjini tunakuja huko kwa ajili ya kujifunza kaka zetu wanafanya
Naye mwimbaji na mchungaji Amani Kipengere akawasihi waimbaji ili waweze kubarikiwa na kufanikiwa, wasiwe wanaweka mikono nyuma, lakini pia wajifunze namna ya kutoa na kuwabariki wengine ili na wao waweze kubarikiwa na kuinuliwa zaidi na zaidi.
Sio kwamba wanaferi. Kama wanaferi basi ni kile kipato anachokipata, yani alichokusudia sicho. Kwa unakuta alitegemea pengine kufanya hata video nyingine, ile pesa anayopata haikizi yale mahitaji ya aliyokusudia. Lakini pia changamoto nyingine, sisi waimbaji, mimi ni mchungaji lakini mwimbaji, changamoto kubwa pia waimbaji Wana shida, wanakuja kuimba lakini si kutoa. Yaani kwamba kutoa wako mbali, kumsifu Mungu kweli wako vizuri, lakini kwenye kutoa ni tatizo. Na kwa sababu tunapenda sana kusifu na kuomba pengine, ila mkono tumeweka nyuma, na ndio maana hatubarikiwi, kwa sababu tumekuja hapa lakini unakuta mtu ameleta shilingi 5,000, itasogea itafika wapi? 5,000 imsaidieje huyu mwenye tukio? Hilo ndo tatizo.
Hili ni neno la hekima la mchungaji. Jamani, ukitaka kubarikiwa na we bariki, ukitaka kupewa na we jifunze kupewa. Hii ni changamoto ambayo labda amefafanua kwamba waimbaji ndio maana tunakutana nalo. Mungu akubariki sana.
Amen.
Pia tumeweza kuonana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Philip Mahali, mwanzilishi wa kanisa la Harvest Pentecostal Church. Yeye ni mwangalizi na mlezi wa mwimbaji huyo Evans Mwaisunga, lakini pia amekuwa akiwaasa watu wote kwamba huduma ya uimbaji ni huduma kama huduma zingine, lakini pia ni huduma ambayo inaweza kumshusha Mungu kwa haraka zaidi, mbali na maombi na huduma zingine.
Kwanza watu watarajie kupokea uponyaji, kwa sababu uimbaji ni huduma kama huduma zingine. Watu wanasubiri tu maombezi. Maombezi ni njia nyingine, lakini huduma ya uimbaji ni njia rahisi sana ya kumshusha Mungu kushuka na kuwahudumia watu. Kwa hiyo number one kwenye tamasha hili ni Mungu kuwatembelea watu wake kwa njia ya uimbaji. Watu watapokea uponyaji hapa.
Mchungaji huyo ameongeza pia kwa kusema Mungu ni roho na yeye huiangalia roho yenye nia na kusudi thabiti la kile anachoweza kukiomba juu ya pesa anazokuwa amezihitaji katika tamasha, na kama sivyo hawezi kupata pesa hiyo.
Mungu ni roho na Mungu anaangalia nia ya mtu, hiyo fedha anahitaji kwa shughuli ipi, na Mungu huwezi kumficha jambo. Anajua kabisa kama kweli hiyo fedha ukiipata unakwenda kuifanyia hilo jambo au ufanyii. Kama lengo la kutafuta hiyo fedha ni kushuti, basi kama ndani huna hilo lengo la kushuti, hiyo hela uipati. Mungu ni roho na mwanadamu ni roho. Kuna mawasiliano, mtu mpaka atoe aguswe fedha ni Mungu anakuwa amemgusa, na Mungu mpaka amemgusa mtu, basi ameliona kusudi na mzigo wa huyo mtu anahitaji hiyo fedha. Amen.
Kutana na wadau mbalimbali ambao wamekuja kusapoti kwenye hili tamasha. Mahali hapa nimekutana na mtanashati hapa, amevaa amependeza kweli kweli, amejiandaa. Karibu tuweze kujua yeye ni nani na kwa nini yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Jina lako ni nani na kwa nini uko mahali hapa siku ya leo?
Kwa majina anaitwa Poshan Charles Mwang'amba. Mimi ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, kwa hiyo tumekuja kumsupport kaka yetu.
Unazungumziaje tamasha ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mji huu wa Mbeya na tamasha ambalo tuko nalo jioni ya leo?
Kiukweli matamasha ni mengi na kila mtu anafanya tamasha kwa muda wake, lakini pia inategemeana na maandalizi ya kile kitu ambacho mtu anakwenda kukifanya. Kuna mwingine anafanya tamasha hajamshirikisha Mungu, lakini tamasha hili la leo tunatamani kukutana na nguvu za Mungu. Kuna kitu Mungu amekiachilia kwa mtumishi wake. Kwa hiyo tunaenda kukipokea kile ambacho amekiachilia kupitia kile ambacho amekiweka ndani yake. Kwa sababu Mungu anapoweka kitu ndani ya mtu, anakuwa ameweka kitu kwa kusudi kwamba akiimba kuna mtu fulani ule ujumbe ukimgusa anakuwa amefunguliwa. Kwa hiyo tunatamani siku ya leo kupitia mtumishi wa Mungu kile anachokwenda kukifanya, tunaamini watu watafunguliwa.
Amen, amen. Lakini na imani hatutarajii tu kufunguliwa, hatutarajii tu kubarikiwa, lakini tunatarajia pia support ambayo itamfanya mtumishi wa Mungu atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Unaizungumziaje hilo?
Hiyo ni kweli, kwa sababu ukilinganisha saizi huduma ambazo tunazifanya zinahitaji fedha. Kwa hiyo tumekuja pia kumsupport mtumishi kwenye gurudumu hili la uimbaji wa nyimbo za Injili kama huduma, lakini pia kuhakikisha na maisha yake pia yanasogea katika hali fulani na huduma yake inasonga mbele.
Amen. Maana injili bila kupelekwa haiendi.
Ndio, ni kweli.
Amen. Mungu akubariki.
Na ukisoma pia Biblia inasema wataendeje wasipopelekwa. Kwa hiyo lazima pia tuwasupport kwa kuwapeleka.
Amen, amen. Hii ni Njia Media na mimi ni Salome Joseph. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Support yako ni ya muhimu sana. Endelea kufuatana nami, utaona mengi mazuri.
Hapa nimekutana na mtu mwingine tena, mdada mtanashati, yupo hapa kwenye ili tukio la Evans. Tunataka tujue kwa nini yuko hapa, yeye ni nani, atatuambia mambo mengi ambayo yatajiri mahali hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Maria Sebastian Ndemba. Mimi ni mkazi wa VETA, lakini tumekuja hapa kanisani kwa matukio maalum. Hili ni tamasha. Tutarajie kupata wokovu, tutarajie uwepo wa Mungu na pia tutarajie kuwa na furaha na mambo mengine yatakayolikava hapa kwenye hili tamasha.
Asante sana, Mungu akubariki. Tumefurahi sana. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatana nami, utajifunza mengi kama hivi ambavyo umesikia mahali hapa. Sio tamasha tu, lakini pia tunamwabudu Mungu. Amesema tutarajie furaha, tutarajie wokovu, amani na mambo mengi mazuri ambayo yatajiri mahali hapa. Hii ni Njia Media TV Online na mimi ni Salome Joseph. Nimekutana na mtumishi wa Mungu mwingine mahali hapa, tuweze kujua yeye ni nani kwenye hili tamasha, amekuja anatarajia nini, aweze kutuambia mambo ambayo yatajiri mahali hapa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante, nashukuru.
Tumefurahi kukuona.
Nashukuru pia kwa asante, umependeza na wewe pia.
Umependeza. Naomba uambie watazamaji wetu wewe ni nani, unajishughulisha na nini mahali hapa?
Okay, kwa majina naitwa Olivo Kaguo. Mimi ni mwazina wa kanisa la Pentecost Harvest Church, lakini kingine zaidi kwenye tukio hili ambalo mtumishi wa Mungu Evans Manisunga anakwenda kulifanya, nakuwa kama mgeni mwalikwa, lakini yote kwa yote tunamwamini Mungu ambaye mtumishi Evans anamtumikia, ya kwamba ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka, atakwenda kufanya mambo makubwa, na si kwa hili la leo tu. Ninamwamini Mungu ataenda mbali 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 zaidi. Nashukuru katika hili.
Amen, amen. Tumepata vitu ambavyo tulikuwa tunatamani tuvipate sisi ambao tunafuatilia tamasha hili. Kwa hiyo unatuambia nini watazamaji wenzetu hapa, watarajie nini kwenye hili tamasha?
Ninaweza nikazungumzia katika milengo miwili tofauti, kwa maana ya kihuduma, wategemee kuhudumiwa kiroho sawa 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 na Mungu anavyomtumia mtumishi wake Evans, lakini zaidi ya yote tutegemee kupata huduma nzuri, kwa maana amejipanga. Naamini hata nyie mmeona maandalizi yalivyo, mmeona mambo yanavyokwenda, kwa hiyo wategemee kupata vikubwa vyote.
Amen, amen. Huyu ni mwazina wa kanisa la Harvest Pentecost Church. Karibu, endelea kufuatana nasi, tulikwambia.
Asante sana, namshukuru Mungu. Mimi ninaitwa Evans Jackson. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Leo ni siku maalum, ninaenda kuiachia rasmi albamu yangu. Kwa hiyo ndo maana tupo hapa jioni, naendelea kujumuika na marafiki na ndugu zangu na watu mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya kunisapoti kwa ajili ya kuiweka wakfu, kwa ajili ya kwenda kusikiliza watu mbalimbali na kwenda kuwahudumia watu tofauti tofauti.
Amen. Nikikuangalia umetulia sana, yani hauna pressure, hauna wasiwasi, yani kuna namna upo. Nini siri?
Asiri ni Yesu, kwa sababu ukishakuwa na Yesu, Yesu ndo anakupa amani. Kwa hiyo huna shida ya kuwa na pressure, kuwa na wasiwasi, kwa sababu moyoni mwangu nimembeba Yesu. Na siku ya leo ni siku maalum na ni siku njema. Nimejiandaa kiakili, nimejiandaa pia kimaombi. Naenda kuachilia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo naenda kuhudumia, nimejipanga hivyo, namshukuru Mungu.
Amen. Kwa hiyo mtazamaji na walioko mahali hapa watarajie kukutana na uwepo wa Mungu.
Unachokiongea ndicho ambacho kinaenda kutokea. Watarajie nguvu ya Mungu na watarajie uwepo wa Mungu mahali hapa siku ya leo. Nguvu za Mungu zitatembea kwa ukubwa sana.
Amen, amen. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Kufuatana nami ndugu mtazamaji wa Njia Media TV Online, lakini kumbuka tunahitaji support yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kushare. Wewe unapotufuatilia ndivyo tunavyoweza kufanikiwa kuendelea kurusha vipindi mbalimbali. Na usichoke, utakutana na mambo mazuri kabisa. Karibu, endelea kufuatana nasi.